Lolote atakalowaambia fanyeni, ndo kichwa cha himizo letu. Na imagine asubuhi hii umealikwa kwenye sherehe ama wewe ndio unaandaa sherehe mahala fulani, vinywaji vikaisha. Kwa mfano, mlikuwa mnatumia soda ama mlikuwa mnatumia sharubati ama tuseme chai ambayo iko common kila mahali, alafu iishe na sherehe bado inaendelea. Kisha mtu aje awaambie kwamba hizo thermos ambazo zilikuwa na chai, jaza maji na kisha peleka hayo maji mkawekee wageni. Wewe utafikiriaje na utaweza kufanya hivyo? Now this is exactly what Jesus did wakati alialikwa kwenye harusi huko Kana ya Galili. Tunasoma katika kitabu cha Yohana 2. Hiyo Yohana 2 nafikiri tutasoma yote. We andika chini, utaweza kujisomea. Mimi nitasoma vifungu vichache tu. Wakati divai iliweza kuisha harusini, mamake Yesu ambaye hata by the way hakuwa amealikwa kwenye harusi hiyo. Biblia inasema Yesu ndiye alikuwa amealikwa, lakini mamake pia alikuwepo. Basi wakati aliona kwamba ile divai imeisha, akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Nani atawaambia? Yesu. Sababu alikuwa ameambia Yesu kwamba divai imeisha. Na bila shaka hapa ndio tuliona Yesu akifanya muujiza wa kwanza hapa duniani, akabadilisha maji yakawa divai. Lakini kuliendaje? Yesu aliwaambia wale watumishi, jazeni mitungi na maji. Watumishi hawakuuliza swali, walijaza tu kwa imani, sababu si ni Yesu amesema. Kisha akawaambia, sasa tekeni hayo maji mpelekee yule mkuu wa hema. Sasa wewe hebu fikiria, Haya ni maji na unaambiwa upelekee mgeni. Tuseme tu kweli, wangapi tungepeleka? Wangapi tungekuwa na hiyo imani? Tubebe tu maji. Tumeambiwa jaza, tumejaza, alafu tumeambiwa peleka, tupeleke. Wangapi tungefanya hivyo bila kuuliza maswali? Lakini kwa sababu ya imani ya wale watumishi, mstari wa 9 Biblia inasema yule mkuu wa hema alipoonja yale maji ambayo yaligeuka yakawa divai, yule mkuu wa hema akasema, hii hata ni njema hata zaidi kuliko ile ya mwanzo. Najaribu kukwambia nini asubuhi hii? Uko na shida yoyote ambayo imeweza kukulemea kwa siku nyingi, umetafuta suluhu lakini hupati. Mimi niko hapa kukwambia fanya kile Yesu anasema bila ya kuuliza maswali, na uwe na imani. Hiyo shida wakati mwingine ndio tunachukua hatua, Biblia imesema hivi, tunachukua hatua, lakini bado tuko na shauku mioyoni mwetu. Ah, kweli hiki kitatendeka? Yaani ndio umeomba Mungu, umemwambia Mungu, naomba unipe ile kazi. Ukienda mahojiano, ukipatana na wale watu wengine ambao wameitwa kwenye yale mahojiano, unaangalia unasema, mimi hii kazi kweli hata nitapata? Ushaanza kujishuku wewe mwenyewe. Nafikiri iwapo watumishi hawangeweza kufuata maagizo ya Yesu, iwapo wangeanza kuuliza maswali, labda ule muujiza haungeweza kufanyika. Let us not spend our time questioning God, but rather to do whatever he tells us to do. Maana Mungu anasema na anatuhakikishia kutoka kitabu kitakatifu kwamba ana mipango mema juu ya maisha yetu. Mungu anataka kuona imani yetu na kama kweli tunamtegemea kwa kila jambo. Najua shida tuko nayo wakati mwingine, salamu yeyote ni kawaida yetu binadamu, maana sisi kwa kweli ni binadamu ambao ni wanyonge. Shida ambayo tunayo wakati mwingine ni kumweka Mungu kuwa chaguo la pili, a second option, kwamba wakati tunakumbwa na shida tunakimbilia kwanza kutafuta njia zingine, tunaenda hapa tunaenda kule. Wakati tumegonga mwamba ndio sasa tunarudi, tunapiga magoti, tunamwambia Mungu tafadhali ingilia kati. Lakini wakati mwanzo Hatukuweza kumuweka mbele. Wakati ulipata pesa ya kwenda kuanza biashara yako, haukumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, angalia nimepata hizi pesa na napanga kuweza kuanza hii biashara, Bwana niongoze. Wewe unapata pesa, unaangalia hii ni pesa nimepata, unakimbilia mahali pale, unanunua vitu zako, unaweka. Wakati unapata hasara, ndio sasa unarudi kuuliza Mungu, Mungu, mbona umeruhusu haya yote yakaweza kutendeka? Wacha tumuweke Mungu mbele kwa kila jambo ambalo tunafanya, na kile anatuambia tufanye bila kuuliza maswali. Unapotoka asubuhi hii, mtangulize Mwenyezi Mungu. Unapoianza kazi yako, mtangulize Mwenyezi Mungu. Unapoianza safari yako, sana sana mtangulize Mungu. Wewe ambaye unanisikiza ukiwa kwa matatu, hata kama umetoka umelipa ambao umesema ni hapa tu, je, umeomba Mungu ukaambia Mungu kwamba niongoze katika safari hii? Wewe dereva, wewe makanga, ulipoamka kabla ya kuanza safari yako, uliweza kumwomba Mwenyezi Mungu akaweza kukutangulia kwenye hiyo safari? Kingoja shida ikitokea ndio unauliza Mungu, Mungu mbona umeruhusu haya yakaweza kutokea? Lakini wakati tulimuweka kuwa chaguo la pili katika hasoli yako, muweke Mungu mbele. Katika huduma mtangulize Mwenyezi Mungu na Mungu ataweza kukubariki. Amen and amen, na kutakia uwe na siku njema.